Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Amma ba'd. Naendelea na tafsiri ya Surat Maryam na tusimama katika kisa cha Nabii Ibrahim tulipokuwa tunasoma mwanzo wadhkur baada a'udhu billahi minash shaitani rajim wadhkur fil kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya. Sasa hivi tunakuja kisa cha Nabii Ibrahim baada ya kutaja kisa cha Zakaria na kubashiriwa kwa Yahya na Bibi Maryam, kubashiriwa kwa Isa alayhi salam na alihusu masala ya watu wawili hawa katika da'wa. Sasa hivi nakuja kisa cha Nabii Ibrahim na bado katika da'wa, na tumesema hii Surat Maryam sura ailia, rahma ilikuwemo katika aila. Tumetoka Zakaria na mkewe wakabarikiwa na wakapewa na Mwenyezi Mungu, akatunikiwa mtoto Yahya. Na hapa Bibi Maryam Mwenyezi Mungu amemjalia aya, ayatan lilkaun wa linnasi jami'an anna Allaha ala kulli shay'in qadir, ni mweza kufanya kila kitu, na akajalia kutoka mtoto bila ya baba. Sasa hivi tunakuja kisa cha na Ibrahim Abul Anbiya, na kila inapokuja wadhkur wadhkur, kisa kipya kinaanza. Na pia ya Muhammad utaje katika Qur'ani, wadhkur kisa cha Nabii Ibrahim, wadhkur fil kitabi wa huwa alquran, wadhkur fil kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya. Kwanza sifa aliyoitoa siddiq wa nabiyya kama tulivyoelezea jana, lakini sasa utaje katika masala gani? Maudhu hapa yataallaq na kifamilia, na sasa hivi hapa ni namna gani huyu mtu Ibrahim alayhi salam, Khalilullah, anapomkurubia babake na kutaka kumnasihi kwa hikma kubwa sana, kwa njia ambayo kama alivyosema Mwenyezi Mungu, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana wajadilhum billati hiya ahsan, ulingania katika njia ya Mola wako kwa hikma na mawaidha yalikuwa mema kabisa, na mnapojadiliana jadiliani billati hiya ahsan, kwa yalikuwa bora, usiwe jeuri. Unaambiwa fala tursilhu jabala, usimpelekee jabali ukamuumiza, maneno mazito mazito ya kutishia. La, anasema wala taj'alhu jadala. Unapokuwa unaomba kwa njia ya Mwenyezi Mungu, ila sabili rabbika bilhikma wal mau'izati alhasana, yani usipeleke kama kwamba unajadiliana lazima nikushinde. La, wala taj'alhu jadala walhaqaiqu murra, mjue kwamba hakika siku zote ukweli unauma. Walhaqaiqu murra. Wanataka kumbadilisha toka dogoni, yeye kazi yake kuchonga masanamu na kuwauzia watu, na yeye ndio bosi pale, kila mmoja anakuja na kunyenyekea kwake na kununua sanamu kwake, na yeye ndo nini wao mkubwa wao wa ushirikina. Halafu unawaambia la, wacha yeye mwabudu Mwenyezi Mungu mara moja. La, lazima utumie hila. Unapopeleka kama unampelekea mtu jabali, unataka kumuumiza. Wala taj'alhu jadala walhaqaiqu murra, na uhakika hasa mambo ni machungu Fastairu laha khifat albayan, fastairu laha khifat albayan. Tafuta yale maneno, tafuta ukope maneno ya kumpa iwe nini, unabainisha mambo kwa uhafifu na kwa wepesi, na kuna wepesi zaidi kuliko alivyoanza Nabii Ibrahim alivyosema idh qala. Aya inasema nini? Aya ya 42, idh qala liabihi, kumbuka pale alipomwambia babake ya abati. Idh qala liabihi ya abati, na ya abati ni badala ya abi, badala ya abati ya abi unaitoa ye ya aba, unaongeza te ya abati.
Na ile yeye ishaondoka, sio tu yeye katika te la abi, babangu, abati kwa kujipendekeza na kujidhalilisha, tawadhu, na kwa rehma na kwa unyonge, na kwamba unasikitika, pleading, unataka nini radhi kwake, na unyenyekevu wote huu na kujidhalilisha mbele yake na kutii kote huku kwa ajili ya nini? Yale unataka kumwambia yawe na athari, namna ya usemaji wako katika kufikisha ujumbe. Kwa hivyo ya abati, anasema hii te imekuja imechukua pahala pa ye, toa ye tia te, ya abi, ya abati, sio ya abati, ye hakuna eh. Kwa hivyo hapa hii inakuja muawidhan anil ya na maneno haya hayatumiki ya abati ila kama wanavyosema lilistitaf watadhallul, istitaf watadhallul watawadhu liman liabika, babako unazungumza naye, lazima uje kwa matawi ya chini, uje kwa heshima na adabu, kwa sauti ya chini, kwa unyonge uoneshe na unyenyekevu. Yote haya ni katika njia ya kumvutia. Kwa hivyo ndo unapokwenda kama alivyosema utafute maneno ya kunini fastairu laha khifat albayan, maneno yanataka kuyabainisha yawe kwa uhafifu kabisa, wepesi, ili aweze kukubali, lakini yote haya hajawa dawa. Ya abati, akasema nini? Idh qala li abihi ya abati, ya mwanzo ya abati, ewe babangu, na mukabili wa nini? Ya bunayya, ya ibni, ya bunayya, eh? Ya bunayya kuonesha pia na yeye pia karespond kwa mfumo ule ule, kwa njia ile ile ya kuonesha mapenzi baina ya baba na mtoto. Idh qala li abihi ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wala yubsiru wala yughni anka shay'a. Alipomwambia baba yake, kaambia ewe baba yangu, kwa nini unaabudu visivyosikia na visivyoona na visivyokufaa kwa chochote? Naam, havikufai kwa chochote. Katika njia hii sio kwamba unajadiliana kwa jeuri, lakini unataka kumuonesha kwamba hivi mnavyoabudu nyinyi vinakupelekeni katika kufuru na upotofu havisikii wala havioni, kwa sababu kama tulivyosema jana kwamba hii miungu haifai kitu. Sio kusema tukamwambia mtu hayana maana, msiabudu miungu ya, lazima umpe hoja walbayan kwamba nyinyi mnaabudu vinasikia, taibu na vinaona, vinafanya jambo lolote, vinakudhuru, vinakupa manufaa. Mambo mane haya la havisikii wala havioni wala havikudhuru wala havikupa manufaa yote, haina faida kuabudu. Ibada, unyenyekevu na utiifu wa kila unalolifanya kwa yule ambaye anastahili kuabudiwa, yule ambaye mwenye kusikia na mwenye kuona na mwenye kupa riziki na mwenye kutoa thawabu na mwenye kutia adabu, ikiwa unakwenda kinyume na amri yake yule ndiye anastahili kuabudiwa, yule ambaye mwenye kuweza kufanya kila kitu, hivi haifanyi kitu. Yani tazama wewe baba yangu ya abati, mnaabudu hivi havina maana kwa hivyo ya abati ya mwanzo imekuja kumfahamisha kwamba hii miungu mnayoabudu nyinyi kwanza haina mfumo wote, wala haina system yote, wala haina manhaji yoyote, wala haina constitution yote, wala haina maamrisho yoyote wala makatazo. Anastahili kuabudiwa mwenye yote haya, mwenye desturi, mwenye sheria, mwenye kadha ambayo anatekeleza, na mwenye kukuumba na mwenye kukufufua akakutia motoni au peponi. Huyu ndio Mungu anastahili kuabudiwa. Kwa hivyo wala yughni anka shay'a, hakusaidii kwa jambo lolote miungu hii. Ya abati, akaja anamwelezea pointi ya pili sasa. Ya abati anamwambia inni qad jaani min alilmi ma lam yatika fattabi'ni ahdika siratan sawiya. Sasa hivi nishakwambia kwamba miungu yako man la yasma wala yubsir wala yughni anka shay'a. Lakini sasa kwa upande wa pili, taib, kama nsiabudu hii nifanye nini? Nakwambia sasa, ya abati Kaanza tena kwa abati, na alafu akamwambia inni qad jaani min alilmi, inni hakika mimi, qad jaani imenijia, min alilmi, sio ilmu yote. Katika ilmu aliyokuwa nayo kubwa Mwenyezi Mungu, basi ilmu nduchu tu kidogo tu, mina hii mina kuonesha kiduchu katika kingi, na hii ni katika uslubu ya nini ya kuonesha tawadhu ya mtu, sio najisifu. Kwa sababu leo ukienda katika surati Al-Qasas ukalinganisha baina maneno aliyosema Qarun. Qarun kasema nini? Qarun kasema innama utituhu ala ilmin indi, ilmu yote kaitia katika kauli yake. Innama utitu, nimepewa hii, nimeipata hii, ala ilmin indi, ilmu kutoka kwangu. Hebu tazama uslubu huu, innani qad jaani ilmun indi, kwake mwenyewe kaivumbua hii. Jaani, imenijia, si kutoka kwangu, kutoka na other sources. Source gani ya yule mwenye kustahiki kuabudiwa? Inni qad jaani, unanijua tokea umenilea, tokea mdogo mimi mpaka nimefikia umri huu, sina ilmu ya kukuzidi wewe, lakini ikiwa ilmu usiokuwa nayo wewe wala mimi, halafu ikawa ilmu hii inakuongoza hata katika njia ambayo unayohitajia, basi lazima iwe nini? Lazima iwe ilmu iliyokuwa muhimu kwako. Kad jaani min alilm. Na aliposema Al-Khidr au rajulun salih, wasiopenda watu kusema kwamba jina yake kwa Khidr kwa sababu hakuna ushahidi uliotosha. Sasa innaka lan tastati'a ma'iya sabra, wewe utaweza kusubiri kwa sababu yale najua kwamba utaweza kusubiri. Wa kaifa tasbiru ala ma lam tuhit bihi khubra, utaweza wapi kustahimili katika mambo ambayo wewe huna ilmu nayo, huna experience nayo, wala huyajui. Haya mambo yanakuja direct min Allah ilayya, ili nini nifanye? Basi najua kwamba utashindwa, tutakuwa tunaanza msafara pamoja, lakini tutakuwa njiani wewe, twende tu, kwa sababu mimi napokea amri kwa Mwenyezi Mungu yote kutaka kukuonesha kwamba wewe huna ilmu yote uliokuwa nayo. Mwenyezi Mungu anatoa ilmu kwa vile apendavyo mwenyewe, na ndio ikawa kufuatana naye mpaka akamwambia khalas, sasa hivi basi imekwisha baina yetu, nenda zako, lakini nitakuelezea yale ambayo niliyofanya. Kwa nini nimetoboa chombo cha watu jahazi, kwa nini nimemua mtoto, na kwa nini nimejenga ukuta. Almuhimu, tuendelee. Kwa hivyo unapomwambia babako ya abati, inni hakika mimi kad jaani min alilmi, imenijia elimu, yani sio kutoka kwangu, yote katika kuonesha kwamba kweli wewe una ilmu yako na mimi si chochote mbele yako, lakini ilmu imetoka nje, min ladun rabbina, kutoka kwa Mola wetu. Kad jaani min alilmi, ilmu hii sio akaambia kwamba nini hunayo wewe, lam yatika, haijakujia wewe, imenijia mimi. Una ilmu yako uliokuwa nayo ya kidunia, lakini ilmu hii lam yatika. Kwa hivyo nichokitaka kwako wewe, fattabi'ni, imenifikia elimu isiyokufikia wewe, basi nataka unifuate mimi. Fattabi'ni, na kama utanifuata mimi, fattabi'ni ahdika siratan sawia, kama utanifuata mimi nitakuelekeza, nitakuongoza katika njia iliyokuwa sawia, iliyo sawa. As-siratu sawi, njia iliyonyoka, ni njia ambayo as-sirat as-sawi at-tariq alladhi yuwassiluka ila al-ghaya, inafikia kwenye lengo lako unalotaka, biaisari tariq, kwa njia iliyokuwa nyepesi kabisa. Isitoshe wa biaqsari waqt, kwa wakati uliokuwa mdogo kabisa. As-sirat as-sawi huwa as-sirat al-mustaqim. Na sirat al-mustaqim kama ulivyosema kwa kizungu, straight line is the line between two points, the shortest line between two points, kutoka kwanza na kumalizia, ndio wanavyosema, au sio? As-sirat al-mustaqim ni njia ambayo straight line, njia fupi katika baina ya nukta mbili ambayo inaendelea bila kubadilika wala kubadilika mwelekeo, moja kwa moja. Ukipita kingine ukatoka tena Nakwenda songo mbingo tena. Mwenyezi Mungu kashusha kitabu hichi qayiman liyundhira ba'sa qayiman, yani sio muwaja, hajajalia iwaja, yani inakwenda upande upande, lakini qayiman straight, inakupeleka katika njia ya muda wako. Ghaya kwa binadamu ni kwamba anapoondoka duniani amekuwa amemridhisha Mwenyezi Mungu kwa ajili ya maisha yaliokuwa bora zaidi ya kule aliyoacha, utajiri wake, mali yake, starehe zake, kila kitu chukua nacho hapa, la huko atakuta zaidi. Muda wako mfupi ulioishi miaka 70, 60, 80, la huko maisha milele, huko starehe za kila aina ambazo la ainu ra'at wala udhun sami'at wala khatara ala qalbi bashar, hajampitia mtu wala hajaona wala hajasikia. Kwa hivyo hilo ndio lengo nini ya kufikisha katika jambo hilo, ghaya kwamba upate maisha milele, maisha ya starehe, maisha ya raha. Kwa hivyo ikiwa ni straight line, ni siratun sawia, njia inayopeleka hapa. Tukate kwanza, tuje katika hili neno tukusema kwamba ya abati. Kuna rai mbili kwamba wanasema huyu anayeambiwa hapa ni abati, ni babake hasa aliyemzaa, na rai nyingine wa idh qala Ibrahimu li abihi Azar, unajichukulia miungu masanamu haya ya kupotesheni. Anamwambia li abihi Azar, tukasema huyu Azar hal babake au sio babake? Kwa hivyo kuna rai mbili, lakini rai iliyokuwa nzito zaidi kwa sema la, ni babake yenyewe, kwa sababu tukitazama baadaye kwamba kila wakati anataja abati abati, ila pahala pamoja tu imetaja Azar, na tukasema kwamba huyu ikiwa ami yake kama rai kama Sheikh Sha'rawi anavyosema ni kwamba hoja yake anayo Sheikh Sha'rawi kwamba huyu ni ami yake. Wao wanatumia kule Misri anapomwita mtoto kaja mlangoni, abuka Muhammad mawjud, babako Muhammad yupo. Akisema abuka peke yake maanake baba, akitia abuka na Muhammad inakuwa nini? Ami, ndugu wa baba. Ab maajina kama qala Ibrahimu li abihi Azar, yani am. Tayib, tuseme kwamba hii haya mambo ya kisasa pengine katika mila na utamaduni wa kisasa tofauti na Qur'an iliposhuka, lakini yeye anasema la, tuende katika Qur'an. Haya, tuingie katika Qur'an, tuingie katika Qur'an tutizame, kwani Qur'an imesema nini? Unapokwenda katika sura Yusuf tutatoa aya mbili. Aya ya mwanzo kama ilivyokuja katika mwanzo wa sura Yusuf, wakadhalika yajtabika rabbuka yuallimuka min ta'wilil ahadith. Hivi ndivyo nini Mwenyezi Mungu anataka kukufundisha ta'wil ahadith, wa yutimu ni'matahu alayka, akujalie mtume baadaye. Alafu nini alayka, kwa nini ala ali Yaquba, na katika familia ya Yaquba, wewe Yusuf mtoto wa nini? Mtoto wa Yaqub, na ali Yaqub atakaokuja baadaye vizazi vyake. Mfano wake kama atammaha, kama alivyotimiza na kuwapa utume ala abawaika min qabl. Abawaika min qabl, akataja majina mawili, Ibrahim wa Ishaq. Hapa anasema ala ali Yaquba, babake direct, kama atama, kama alivyotimiza katika abawaika, babu yako Ishaq na babu yako Ibrahima na Ishaqa, ni wazee wa nini? Wa Yaqub, baba na babu, sio na Yaqub mwana Yusuf. Kwa hivyo hapa kataja abawaika katika familia yake, yani Ibrahim mwenye watoto Ishaqa na Yaqub wa Ishaqa na Ismail. Ismail hajaingia katika aya hii. Inaonyesha kwamba nini? Kwamba kataja wazee wake wa baba mmoja mama mmoja, wazee wake baba huyu ambaye kutoka babu yake na baba babu yake. Lakini sasa tukija katika aya 38 katika sura hiyo hiyo ya Yusuf, anaelezea naye kishatiwa jela. Wawili wanakuja, bwana, tumeota, hebu tupe nini, tupe maelezo, hizi ndoto zina maana gani? Watu wawili wamekuja kutaka, lakini kama ndio fursa nitumie katika nini, dawa. Ndo akaambia wattaba'tu millata abai, aya 38 Yusuf, wattaba'tu millata abai, nimefuata nini, dini ya nini, ya wazee wangu Ibrahim wa Ishaqa wa Yaquba. Hajaingia Ismail hapa Yaquba, ma kana lana an nushrika billahi min shay dhalika min fadlillah. Kwa hivyo pia kataja wazee wake, ajengia kwenye ami na upande wa pili wa Ismaili. Lakini sasa nyinyi mnakuja kuniuliza mie, ya sahiba sijni, yenye sahibu zangu katika jela, nyinyi mna miungu chungu zima, mmeacha miungu yenu, mnakuja mimi mwenye Mungu mmoja mnakuja kuniuliza eh? Ndo naambia ya sahiba sijni, arbabun mutafarriquna khair amillahu alwahid alqahar. Yani umeona kwamba kwa hivyo ndo dawa ya kuwavuta katika dini ya Mwenyezi Mungu. Lakini sasa tukiwacha aya hii, Nabii Ibrahim na Ismaili upande wake, je, kuna rai gani hapa? Tunakwenda katika masala ya kwamba wakati Nabii Yaqub anataka kuondoka duniani katika Surati al-Baqara anasema nini? Am kuntum shuhada, mlikuwa mashahidi nyie. Idh hadhara Yaqub almautu, wakati Yaqubu ilipomfikia mauti. Idh qala libanihi, pale alipoambia watoto wake, ma taabuduna min ba'di, mtaabudu nini baada yangu mimi? Atakuhakikisha watoto wake wako katika Uislamu, katika tauhidi, katika akida ile ile, ama utabadilika. Ma taabuduna min ba'di, qalu, nini wamesema watoto? Wamesema qalu na'budu ilahaka, tunaabudu mola wako wewe, wa ilaha abaika. Watoto wanamwambia Yaqub, abaika, wepi hao aba jamu ya ab, abaika, baba zako, sio baba mmoja. Abaika akawataja nini? Wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa. Yeye Yaqub mtoto Ishaq, Ismail ni ami yake, babu yao ni Ibrahim. Wote waitwa aba. Aba anaingia babu na baba na ami, wote wanaingia katika aya hii. Kwa hivyo hoja kwamba anaweza kuwa ni ami yake inasimama katika hapa aba. Kwa hivyo aliposema qala li abihi Azar, baba yake sio baba kumzaa. Hivi ni rai ya Sheikh Sharawi nasema, na wengi wengine waliosema kwamba nini, la hajawa Azar ni babake. Na ilipokuja aya kama hii, wa ilaha abaika Ibrahim wa Ismail Ishaqa, naye ni ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimun. Kwa hivyo hapa dalili kwamba hajawa babake, bali alikuwa ni ami yake, mama yake ndo alomlea. Na pia ma ziltu atanaqal, kama iko hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inasema, ndio chukua hoja hiyo ambayo wengine wamedhaifisha hadithi kwamba mimi niko natembea tu katika nini, katika sulb tahirina ila arham tahirat, kutoka migongo ya waliokuwa matahiri waliotakasika kuingia katika nini, sulb migongo ya nini ya tahirat mpaka kufikia hivi leo. Yani kwa hoja hii na hoja hadithi nyingine kwamba la hajawa babake ni mtu kafiri. Sasa unaona hoja zinagongana, tuache hivyo hivyo kama alivyosema Allah kwamba nini, ikiwa aya hii inasema ya babake, kwa sababu baadaye safa astaghfiru laka rabbi, nitaenda kumwomba nini, kumwomba Mwenyezi Mungu akusamehe. Tutakuja hizi tutaunganisha katika pia na sura Tauba aya zinazosema masana Nabii Ibrahim alipokisha kata tamaa, lakini sasa yumo katika kulingania dini ya Mwenyezi Mungu kwa kumwelekeza babake, akamwambia kama hii aya inavyosema, ya abati inni qad jaani min alilm, hakika imenijia ilmu, ma lam yatika, ambayo haijakufikia wewe, fattabi'ni, basi unifate, fattabi'ni ahdika siratan sawia, nifate nikuongoze katika njia iliyokuwa sawa, njia ya kufika kwa Mola wako. Na bado hajasita hapa, hoja ya mwanzo kwamba nini hiyo miungu yenu mnaabudu vipi? Na ziko hoja nyingi sehemu mbalimbali, hoja za Ibrahimu tele zimejaa katika Masala wenye kuabudu nyota na jua na nini, hoja zake zipo. Na hapa hoja na babake sasa, kwa sababu hii ni sura ya kiaila, kwa hivyo inazungumzia masala ya nini, namna gani kulingania mzee wako, na hasa alikuwa yeye ndio inchaji wa wengi wenye kuabudu masanamu. Ya abati, aya inafuatia 44, ya abati la ta'budi shaitan, ya abati la ta'budi shaitan, ewe babangu usimwabudu shetani. Inna shaitana kana lirahmani asiya, hakika huyu shetani ni mwenye kumwasi mwingi wa rehma, mwingi wa rehma, alafu anaasiwa. Na kama tulivyosema, sura hii imejaa rehma. Katika sura iliyokuwa na rehma nyingi kabisa 22 sura hii ha? Na kwa hivyo kila pahala inaudhu birahmani minka in kunta taqiya, na hapa inakuja inakuja hapa aya nini, la ta'budu shaitan na shaitana kana lirahmani asiya. Alafu ya abati inni akhafu an yamassaka adhabu min arrahman fatakuna lishaitani waliya. Rahmani rahmani rahmani, alafu tena anaasiwa, halafu anaabudiwa Mungu mwingine. Ya abati la ta'budu shaitan, ewe babangu usimwabudu shetani. Sasa wanamwabudu shetani au wanaabudu masanamu? Shetani anasikia na wewe unasema la ta'budu ya abati nini, la ta'budu ma la yasma'u wala yubsir. Shetani anaona anasikia, lakini kwa sababu hii yote ighwa na kuwatia nini kuwatia nini watu katika upotofu ni kazi ya shetani aliofanya mpaka watu wakaabudu masanamu, kuwatoa katika kumwabudu Mwenyezi Mungu. Isyan ash-shaytan toka min ladun Adam, toka wakati wa Adam alimsujudie akakataa. Kwa hivyo viumbe vyako watoto wake watakiona chao, mimi na wao mpaka siku ya Kiyama. Akaambia mpaka wakati fulani tutakupa. Kwa hivyo akasema nitapoteza kila anayestahiki, atakayeteleza khalas nitampoteza aingie katika nini. Ndio akaona njia gani tokea wakati wa Nuh walipoona kwamba watu wale mawalii, watu wakubwa wakubwa, watu wakiheshimiwa, watu watiifu, watu wacha Mungu walipofariki wakapulizia maneno, jamani, hawa watu ndio kuja kuwasahau, hawa ndio sababu nyinyi mkaongoka, wajengeni sanamu hiyo kama ndio kuwakumbuka watoto wenu, vizazi vyenu, alafu watakuja kuwasahau. Lawadda na Suwaa Yaghutha Yauqa wa Nasra, haya miungu mitano ya masanamu ndio kwanza kwa kuabudiwa kwa sanamu na kazi ya shetani. Kwa hivyo shetani anaendelea mpaka siku ya Kiyama, anatizama njia gani ya kumtoa mtu katika njia ya Mwenyezi Mungu, kwenye kuabudu masanamu, kuabudu. Tazama Nabii Isa na masanamu yaliyotundikwa katika makanisa yako na vitabu vyao vinasema hivyo. Lakini sasa ukitizama kwamba shetani ndo asli ya kila anayetoka katika nini, katika dini ya Mwenyezi Mungu ni shetani. Kwa hivyo kama kwamba wewe unamwabudu shetani. Kwa hivyo ndo hapa ikaja la taabudu shetani, usimwendekeze kumtii kwake shetani ndo kumwabudu. La taabudu shaitan inna shaitana kana lirahmani asiya. Kwa nini alaka baina shaitani na Mola? Alikuwa mwenye kuasi, kana min ayam Adam mpaka sasa, na ataendelea mpaka siku atapoteketezwa. Shaitani rajim mubad an rahmatillah, anabaidishwa na rehma za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ya abati, na hii abati inakuwa ngapi hapa? Ya tatu ya tatu, la ta'budu shaitan inna shaitana kana lirrahmani asiya. Ya abati, na inakuja ya nne, ya abati inni akhafu an yamassaka adhabun min arrahman, naogopa. Na sio maana kuogopa sasa an ilm, yani kwa kuwa najua kwamba nini, sio kwamba utatiwa katika adhabu la an yamassaka, hata ile kugusa, almas aliltisaq alkhafif, Ile kugusana na kitu mkono kama nini au lamastumu nisa, la mulamasa, kugusa, kukamata, lakini mas hii bimaana nini? Walam yamsasni ahad, hajanigusa hata ile kugusa kidogo, wacha kunikamata, wacha kuniingilia, la mas. Kwa hivyo ni naogopa hata ile tone ya adhabu isikufike babangu. Tazama, tazama ibara ya kuonesha namna gani ya kujipendekeza kwa babake. Inni akhafu ya abati, inni akhafu an yamassaka adhab, isikuguse hata kidogo, hata ile vumbi la adhabu, hata ule moshi wa adhabu sikufike. Adhabu min arrahmani, kwa mwingi wa rehma, jua rehma zake, lakini atakuadhibisha kwa kuto kumwabudu yeye. Kwa hivyo min arrahmani fatakuna lishaitani waliya. Inshallah hii tutaendelea kueleza inshallah kutoka aya ya 44 hii, ili tutaunganisha baadaye nini yaliyotokea baada ya mjadala huu. Kwa hivyo inatosha tusimame hapa, bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.